Watu wengi walikuwa wakiulizia na wakiwasiliana nasi kutaka kujua yule dada ambaye anaitwa Rahma, ambaye ni yeye ni mkazi wa Tanga, wilaya ya Korogwe, ambaye yeye alienda siku hiyo Kariakoo na bahati mbaya balaa hilo likatokea na yeye akiwa huko huko akiwa yupo kwenye kifusi, na aliposti voice ikiwa anaelezea yaliyomkuta. Na habari njema ni kwamba tuna habari kuhusiana na huyu dada, ni kwamba tuna habari nzuri kwamba dada yule ameokolewa na anaendelea vizuri. Na huyu dada aliwasikitisha watu wengi kutokana na ule ujumbe ambaye ameeleza, maana yeye anasema kwamba alikuwa na mtoto na alikuwa anasema kwamba anahisi hatoweza kutoka, na amempa maagizo dadake huyo mtoto ndio amlee. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimegusa hisia ya watu wengi sana. Nataka niwakumbushe hapa kidogo. Lakini kabla hatujaenda kuona kilichojiri baada ya kumuoji, tutaenda kupata tangazo kutoka kwa wadhamini wetu kampuni ya Lifetime Store, alafu and then tutaona kilichojiri. Hizi ni pocket wifi movable kutoka Airtel na ziko vizuri sana kwenye internet, shilingi 50,000 na unapata ofa ya GB 20 mwezi mzima. Pakeji zake zinajieleza 10,000 GB 10, 20,000 GB 20.
Hello, Airtel wameamua kukuletea Airtel Pocket Wi-Fi yenye ofa ya GB 20 papo hapo unaposajiliwa. Inakuja na laini yake special, spidi kubwa mpaka 150 Mbps na ina uwezo wa kuconnect mpaka umbali wa mita 100. Kigezo ni namba yako ya NIDA tu. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, ukinunua unaletewa hadi nyumbani kwako. Tupigie kupitia nambari. Wai sasa ujipatie ofa yako kwa shilingi 50,000 tu na uenjoy Wi-Fi ukiwa sehemu yoyote ile.
Mfano mimi nitatumia option hii hapa ya dehydration ya kukausha ambayo ni dakika 10. Ukishachagua utabonyeza hapo start. Hapo uta play, mashine itaingia lock, mlango hautaweza kufunguka, alafu and then mashine itaanza kufanya kazi ya kukausha. Karibuni sana Lifetime Store, mashine zimebaki chache sana. Kwa hiyo hapo mashine imeanza kazi kama mnavyoweza kuona. Karibuni sana, mashine zimebaki chache katika kampuni yetu ya Lifetime Store, na wasiliana nasi kupitia nambari hizo hapo chini kwenye video, ni namba za agent wetu kutoka kampuni ya Lifetime Store ili ujipatie washing machine bora za toleo jipya.
Ndugu zanguni, simu yangu imebaki 4% kuzima. Ni kweli nimehangaika kupiga simu zinaruka, nikasema nijiunge bando ili niweze kuangalia kama mtandaoni naweza nikaingia. Ndo msaada pekee niliokuwa naufikiria wa mwisho. Ni kweli nimefanikiwa, nimejiunga bando kupitia Airtel Money, nimefanikiwa. Na hivi sasa tunasikia tu mtetemeko, hatujui kinachoendelea. Simu yangu inasema chaji, sijui kama nitawasiliana na nyinyi tena. Nawapenda. Kama Mungu atatuchukua basi inshallah na mtoto mmoja mimi, mtoto wangu. Ndugu zanguni, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tusaidie ndugu zanguni, tusaidie. Mimi nimekuja kama mteja hapa na mwenye bidhaa ni huyu mwanaume. Kuna kaka tuko naye hapa na wanawake tuko wawili. Tusaidie ndugu zanguni. Mungu. Mimi naitwa Rahma, naitwa Rahma Juma, naishi Mikocheni. Baba yangu anaishi Tanga. Mimi naitwa Rahma Juma, nimetokea mkoa wa Tanga, Korogwe. Naombeni msaada wenu tafadhali, tunaomba msaada. Kama mnavyosikia kuna watu wengine wanapiga kelele kwa pembeni, sijui kama inasikika huko kwenu. Tafadhalini jamani, wanasema mmoja amezidiwa, amelegea kabisa. Ijapokuwa hapa tulipo kwa muda huu tunasikia kama kuna hewa inakuja, hata kuhema mtu unaweza ukahema vizuri. Mtoto tutafanyaje ndugu yangu? Ndugu zanguni, si bado tuko huko chini, naombeni mtusaidie. Hapa tulipojipanga tuko watu watatu, Katika hao watu watatu, wanaume yuko mmoja, wanawake tuko wawili. Naombeni msaada, tunaomba msaada, bado tuko huku chini kabisa. Tunaomba msaada. Hii ni saa 5 ninapoongea hapa, ni saa 5 za usiku. Tunaombeni msaada, tuko chini sana, hatujui ni wapi. Kuna giza lililotanda, hata tumewasha simu bado giza limetanda. Tunaombeni msaada wenu tafadhali, tuko watatu huku na kuna wengine analia upande mwingine huko, wanasema kuna mmoja amezidiwa, anapiga wangi. Tunaomba msaada wenu, nimepiga simu haitoki.
Naam, mtazamaji, ya so hivyo ndio mambo yalivyo. Sasa kwa mujibu, baada ya hii habari kusambaa, ni kwamba aliweka ujumbe wa maneno kuhusiana na hali jinsi ilivyo wakati alitoa kama wosia kama endapo kabla hatatoka, na aliweka wosia, na ni issue ambayo imewagusa watu wengi, na leo tumepata mrejesho kuhusiana na habari kuhusu dada Rahma na kwamba anaendeleaje na kama alitoka au la. Bahati nzuri ni jambo la kumshukuru Mungu, ni kwamba Rahma bwana ameokolewa na ametoka akiwa hai. Umeona eh? Hiyo ndo habari tumeipata kwamba Rahma ameokolewa akiwa hai. Huyu ni yule aliyeposti akiwa analia, na posti yake ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti ikiwepo TikTok. Kwa hiyo watu wengi wamekuja kuripoti kwamba ameokolewa tayari, maana zile picha zake ambazo ameposti TikTok amezifuta baada ya kuokolewa. Kuna zile posti alizokuwa ameposti TikTok kwa sababu kila akipiga simu hazitoki. Kwa hiyo akawa na huduma ya internet akabidi aposti TikTok. Kwa hiyo hizo habari zilivuja TikTok. Kwa hiyo sasa ameshafuta hizo habari za kuomba msaada ambazo aliposti katika akaunti yake ya TikTok, lakini zitabaki kama kuwa memories, unaelewa eh? Kwa baadhi ya watu. Lakini pia vile vile yuko hospitalini Mnazi Mmoja, umeona eh? Yes, lakini anaendelea kupata matibabu kutoka ametoka majeruhi, lakini yuko na afya njema, lakini sio kwamba yuko na hali mbaya au ICU, hapana, lakini wala hakupoteza maisha. Kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba hakupoteza maisha, lakini kuna watu wengi sana walitamani huyu dada atoke kwa sababu ujumbe alikuwa ameposti wa maneno kutokana na hizi voice ni vitu ambavyo vimewagusa Watanzania wengi sana, hata mimi imenigusa. Umeona eh? Kama unakumbuka aliandika ndugu zangu wa Tanzania, tunawaomba msaada wenu. Kwa upande wangu simu yangu imezima chaji, imebakia 4%. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Leila Yusuf, baba yake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu na uandika kwa uchungu, kwa machungu makubwa sana. Endapo kama Mungu akinichukua, basi nafsi yangu, nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara ya kuuza uji mtaani, na mimi ni mama wa mtoto. Yehe, akaelezea hivyo, akasema kwamba yeye anafanya kazi ya za ndani Mikocheni na bosi wake anaitwa Asha Ramazani. Usia wake kwa Salma, anamuomba kama atakutana na ujumbe huu, basi inshallah amtafute dada yake, yani huyu Salma ambaye ameachiwa mtoto wake, amtafute dada wa huyo Rahma ambaye anaitwa Lahila. Yes, umkabidhi mtoto wangu, yeye ndiyo atakayekaa na mtoto wake kama mzazi wa mwanangu. Mwanangu nakupenda sana, rafiki yangu na ndugu zangu kwa ujumla wote, bila kumsahau mwanangu wa pekee Leila. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao ameuandika na akasambaza pia Sio ujumbe tu, na hizo voice pia kama mmekusikilizisha, hizo zote ni Rahma ambapo alikuwa ameposti.